Naitwa Laiza. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Nia TV? Mambo mzima?
Fresh. Niko poa.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Kelvin Peter Masawe.
Hivi unadhani ni kwa nini asilimia kubwa ya wanaume wana matatizo ya nguvu za kiume? Hivi unadhani ni tatizo ni nini kubwa ambalo lina kuwa na kitu kama hicho?
Tatizo liko kubwa sana kwa vijana sasa hivi, wanategemea labda, kwa maana vijana wanategemea labda asilimia kubwa, unakuta kijana na mbezi kwenye chipsi, ana mbezi kwenye makuku ya kizungu haya, mayai ya kizungu, mafuta mengi, na vyakula yenye mafuta sana ndio na yanapunguza labda nguvu za kiume.
Kwa hiyo michips, miguu ya kuku ndio inasababisha nguvu za kiume kwa wanaume wasiwe nazo.
Asilimia kubwa ndio inachangia hivyo. Alafu unakuta labda mtu amezaliwa sawa, yuko katika mwanaume amekamilika, lakini unakuta labda anamchukua labda madada poa, labda kama anafanya kitu kama kumkomoa, anaenda kuchukua labda vidonge, anachukua mkongo, anachukua labda midawa kujiongezea. Hasa ile midawa anakunywa ndani ya muda fulani, kila siku anaitumia ndani ya muda kwa muda kwa muda, inakuta inamzuru. Anafanya kitu kwa kumkomoa mtu. Hasa ile kitu jinsi unafanya kwa kumkomoa mtu inaijengea asidi fulani ndani yake. Kwa hiyo unaweza labda inafika mahali pasipo kupata kile kitu huwezi kumtimiza mwanamke, huwezi kumfikisha vizuri.
Kwa hiyo jana akakomoa yeye, siku ambazo zinafata anakomolewa yeye.
Ndio anakomolewa kama maana ushazoea sasa, bila pasipo mwanamke usipopata kile kitu huwezi kumfikisha mwanamke. Haya, siku labda una kile kitu mwanamke anakuona bado hamna chochote. Kwa hiyo inakuwa hamna chochote tena ndani ya familia na ndoa asilimia kubwa ndio inavunjika kwa njia hiyo.
Unashauri nini labda kwa watu ambao wanatumia vitu kama hivyo?
Mi ushauri wangu mimi nawashauri sana sana labda wangerudi kwa mambo ya asili asili kidogo, labda mafuta mafuta, labda asilimia kubwa changamoto labda ama kuku makuku haya, mayai ya kizungu haya tuachane nayo. Tukija upande wa pili tena ama dawa madawa ya hospitali, labda mavidonge, labda unachukua vidonge unaongeza nguvu za kiume, unachukua labda sijui wanaita uvumbi la Kongo, ile vumbi la Kongo asitui anatumia. Yaani waamini labda kula chakula vya asili, labda aidha miogo, viazi, magimbi, marage marage sana, majani, mchicha, asilimia kubwa wanaweza wakawa fresh kabisa, wakawa standard kama mimi unavyoniona.
Aya, poa, asante, tunashukuru.
Asante, mimi yenyewe mke wangu anafurahi kule. Tatu ndogo.
Poa. Za saizi mzima, unaitwa nani?
Salama nzima, niambie. Naitwa Daniel. Sasa kwanza, moja, wanatumia vyakula ambavyo sio vya asili, wanaweza kuwa wanatumia vitu vyenye mafuta mafuta badala ya kutumia vitu kama miogo, viazi na kadhalika. Kwa hiyo lazima tu nguvu zitapungua tu, wanakula chipsi, mayai, kwa hiyo vitu haviwezi kuongeza nguvu ya kiume hivyo. Sasa sana wanapungua tu nguvu za kiume hivyo.
Sasa unadhani ni nini kifanyike labda?
Fanyike tu ni kuwafundisha na kuwaelekeza watumie vitu vya asili kama miogo, viazi na vitu vingine vile ambavyo sio vyepesi vyepesi. Sawa sawa, labda ule labda ubwabwa, chakula kama ubwabwa na ugali wa dona ni vitu viwili tofauti. Dona ukila hata shughuli unafanya vizuri. Ugali wa mahindi ukila hata shughuli unafanya vizuri.
Aya bwana, poa, asante, nashukuru. Mambo mzima, unaitwa nani?
Poa. Mzima. Naitwa Juma Isa. Sababu inayopelekea mpaka watoto wa kiume wengi wanakuwa hawana nguvu za kiume inapelekea pia ukosefu wa vyakula. Yaani ukosefu wa vyakula vya asili. Yaani wanaume wengi sasa hivi wanakula vyakula ambavyo yani havina nguvu mwilini. Vyakula vina mafuta mengi, vyakula sio vya asili kama watu wa zamani vile wanavyokula walivyokuwa wanakula zamani.
Na ukisema vyakula vya asili ni vyakula gani? Labda huenda wakivisikia watashawishika wakajaribu kuvitumia.
Tukisemea vyakula vya asili vinasemea kama miogo. Miogo kule nyumbani wanafanya kuchemsha, ila kama huku miogo ile pale wanafanya kukaanga na mafuta mengi. Umeona? Alafu inapelekea pia kula vitu vya mafuta mengi kama mboga. Mboga kama tukisemea hata kijijini, umeona, au watu wa zamani walikuwa wanatumiaga sana nguju, ila sasa hivi mafuta ya Korea, sijui Korea ile, umeona, ndo anakula sana kuliko hata zamani.
Ndio inapelekea mtu anakosa nguvu za kiume.
Na labda unawashauri kitu gani?
Tunashauri kwamba watu kweli watumie mafuta kwa lengo la kujenga mwili, ila sasa waangalie vyakula vingine ambavyo vitapelekea wao wakaweza kufanyaje, wakaweza kuwa na nguvu za kiume. Wasifanye kitu ambavyo vitawafanya hadi wakakosa nguvu za kiume moja kwa moja.
Poa, tunashukuru sana, tuko pamoja.
Haya, sawa.
Poa.